Habari za mchana, habari za mchana, karibuni katika mjadala wetu siku ya leo. Huu ni mjadala wetu wa kwanza ambao umeandaliwa na Chuo cha Elimu ya Biashara, na mada yetu ya leo ni miaka 61 ya ujasiriamali Tanzania, kwa nini bado tuko maskini? Watakaotoa mada katika siku ya leo wako watatu. Wa kwanza Dr. Mariam Tambwe, wa pili Dr. Robert Mashenene na watatu ni Dr. Chacha Magasi. Watawasilisha mada yao kwa dakika zisizozidi 25 kila mmoja, na baada ya hapo itakuwa ni majadiliano ya pamoja. Mjadala huu utakuwa unarekodiwa na baadaye kile kilichorekodiwa mtatumiwa wote muweze kukiona. Tuwe free kutoa mawazo yetu, tuwe free kuchangia, kutoa hoja za kujenga, kwa sababu kile utakachokipata hapa tutakiweka katika maandishi na tutawapatia viongozi wetu na watoa sera wa nchi yetu. Ninaongea mimi hapa ni Dr. Nasibu Mramba ambaye ni mhadhiri katika Chuo cha Elimu ya Biashara kampasi ya Dar es Salaam. Kwa kwanza namkaribisha Dr. Mariam Tambwe aweze kuwasilisha sehemu yake kwa muda wa dakika zisizozidi 25, dakika zisizozidi 20, na baadaye atafuatia Dr. Robert Mashenene na atamalizia Dr. Chacha Magasi. Karibu Dr. Mariam.
Asante Dr. Mramba. Kwa jina naitwa Dr. Mariam Tambwe, ni mhadhiri kutoka Chuo cha Elimu ya Biashara, mtaalamu wa masuala ya ujasiriamali. Sasa kama ilivyokwisha elezwa kuanzia mwanzo, ni kwamba mada yetu ya leo inahusu miaka 61 ya ujasiriamali Tanzania, kwa nini bado tuko masikini? Kwenye ajenda hii au mada hii tuko wazungumzaji watatu kama ilivyokwisha elezwa, na katika mada hii utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Kwanza tutaelezea kuhusu historia fupi ya ujasiriamali nchini Tanzania katika fezi tofauti tofauti. Pia tutaendelea kuzungumza ni changamoto gani ambazo zinatupata wajasiriamali au kama nchi ambazo zinasababisha kwamba mpaka leo bado tuko nyuma katika masuala ya ujasiriamali. Na mwisho tutazungumzia kuhusu sasa kitu gani kifanyike ili kuweza kutoka hapa na kusogea mbele. Masuala ya ujasiriamali nchini Tanzania yalianza kuanzia wakati wa ukoloni ambapo kulikuwa na makundi mbalimbali ya watu kwamba masuala ya biashara yalikuwa kwenye hawa wenzetu Wahindi na Waarabu. Sisi wa Afrika tulikuwa katika
Daniel. Heshima Daniel yupo. Wote hao.
masuala hasa katika kilimo na kufanya kazi tofauti tofauti.
Haiwezi kawa.
Baadaye katika kipindi cha Azimio la Arusha, tunakumbuka tulikuwa na masuala ya kilimo ambapo Watanzania wengi walishiriki katika masuala ya ukulima, ambapo ujasiriamali kwa kweli hatukuwa zaidi kwenye masuala ya biashara. Lakini kulingana na maisha yanaposogea, imebidi Watanzania kama Watanzania tuingie katika masuala ya ujasiriamali. Lakini katika kufanya shughuli za ujasiriamali kuna changamoto nyingi sana ambazo tunakutana nazo. Changamoto ambazo tunakutana nazo sisi kama Watanzania na wajasiriamali zimegawanyika katika sehemu mbalimbali. Kuna changamoto ambazo zinahusiana na masuala ya upatikanaji wa masoko. Upatikanaji wa masoko umeonekana kwamba ni changamoto kubwa sana ambazo zinawafanya wajasiriamali tushindwe kusogea na nchi kama nchi ishindwe kupata kipato ambacho ni kikubwa. Pia kuna changamoto ya Supply ya human capital, ambapo ni wafanyakazi wenye right skills, ambapo sisi kama vyuo tunahusika hapa katika kutoa mafunzo na uwezeshaji wa masuala ya ujasiriamali. Hizi zote nitazitaja kwa haraka haraka, wenzangu watakujoin ni wataenda kuzielezea kwa undani. Katika masuala ambayo yanasababisha bado wajasiriamali tuwe nyuma, kuna masuala ya upatikanaji wa mitaji au fedha kwa wajasiriamali, ambapo pia wajasiriamali wanashindwa kutoka au kugraduate kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kuna tatizo la miundombinu bado pia ni changamoto ambayo pia tunashindwa kusonga mbele katika masuala ya ujasiriamali. Pia kuna kiwango cha chini cha ubora wa bidhaa zinazozalishwa. Bidhaa zetu nyingi ambazo zinazalishwa na wajasiriamali wetu zina ubora hafifu au finyu kuweza kuhimili katika masoko ya kimataifa ambayo inaweza kutupatia kipato kikubwa sana. Pia kuna changamoto nyingine kubwa sana ambayo ni ukiritimba wa udhibiti mbaya wa taratibu mbalimbali ambazo zinakuwa ni kikwazo kikubwa cha kuwafanya wajasiriamali washindwe kusonga na nchi ishindwe kupata kipato kama ilichotarajia. Changamoto nyingine ambayo inakwamisha na kusababisha umaskini wa wajasiriamali na nchi yetu iweze kurudi nyuma katika kukusanya mapato ni kwa wajasiriamali kukosa taarifa juu ya fursa za biashara na masoko. Kwa changamoto hizi zote zinasababisha kwamba pamoja na jitihada nyingi zinazofanyika na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini bado tunashindwa kusonga mbele. Changamoto hizi naweza nikazigawanya katika maeneo 6. Changamoto ipo ambayo ni ya nchi kama nchi, hatuna mkakati wa ujasiriamali. Ina maana hatuna entrepreneurship strategy au entrepreneurship act ambayo inaweza ikawa ndio mwongozo wa jinsi gani tutaenda na kufanikiwa katika masuala ya ujasiriamali katika nchi yetu. Pia kuna changamoto kama nilivyokwisha sema katika elimu ya ujasiriamali ambayo inatolewa. Wafanyabiashara wengi ambao ni wadogo na wakati hawana elimu ya ujasiriamali, hawana elimu ya biashara, wanafanya biashara kimazoea na matokeo yake wanashindwa kusogea na kufika mbali. Tuna changamoto ya upatikanaji wa rasilimali fedha, nimekwisha iongelea. Kuna changamoto ya masuala ya teknolojia na ubunifu, kwamba biashara nyingi zinazofanyika hazitumii teknolojia inayostahiki. Tunatumia teknolojia hafifu ambayo tunashindwa kusonga mbele. Na pia katika biashara ya teknolojia bado hatujaweza kusonga mbele, bado tuko nyuma. Kuna masuala mengi sana ambayo yanaturudisha nyuma sisi kama wajasiriamali na kuendelea kuwa katika umaskini. Kuna suala lingine muhimu sana sana linalohusu masuala ya kukuza ufahamu na mitandao. Maana yake ni kupromote awareness na networking. Wajasiriamali wetu wengi wanafanya biashara kila mtu kama individual, yani peke yako peke yako, bila kuungana na wenzio, na hata tukiungana hakuna ile trust, tunashindwa kupata masoko makubwa kwa sababu uwezo wetu, capacity yetu ni ndogo katika kuchukua masoko makubwa au kuhimili masoko makubwa, kwa sababu tushakwishaongelea kwamba tuna tatizo la changamoto ya mitaji, tuna tatizo la changamoto ya ufahamu au skills na knowledge katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo kama hatutaweza kuungana na kuwa na mitandao mipana ya kuweza kutusaidia katika kuweza kutafuta masoko makubwa na kuunganisha nguvu katika kuyafikia masoko hayo, ina maana tutashindwa. Na pia katika masuala ya ubunifu na teknolojia bado tuko nyuma sana, na haya hayawezi tukasonga mbele kama hatuna umoja na ushirikiano. Vyama vya wajasiriamali viko vingi, lakini kwa sababu usimamizi wake bado sio mzuri, wanashindwa kufanikiwa. Katika kuimarisha elimu ya ujasiriamali, hapa tatizo lipo katika mitaala tunayoitumia. Mitaala tunayoitumia mingi iko kwenye knowledge based. Kama chuo cha elimu ya biashara tunatumia competence based, lakini bado hatujafika mbali katika matumizi ya competence based katika masuala ya ufundishaji wa ujasiriamali. Na sio tu kama CBE, inatakiwa nchi nzima iadapt curriculum ambayo itakuwa katika ufundishaji wa ujasiriamali ni learning by doing. Yani wanafunzi au wajasiriamali tutakaowafundisha waweze kutenda, iwe knowledge based, I mean iwe competence based, waweze kutenda na sio kukariri maformula I mean theory ya watu mbalimbali. Hiyo haiwezi kusaidia. Tunataka learning by doing ili iweze kusaidia vijana wetu waweze kuanzisha biashara zao ziweze kufanikiwa na kupewa misaada mbalimbali ya kufanikisha biashara hizi ziweze kusonga mbele. Sasa nini kifanyike? Nini kifanyike? Nimetaja baadhi ya hizi changamoto na wengine ambao watakuja kuzitaja. Kwanza, tunatakiwa kuweka mazingira wezeshi ya kibiashara. Kuweka mazingira wezeshi ya kibiashara. Sera zipo mbalimbali, lakini utekelezaji wa sera hizo umekuwa bado una changamoto nyingi. Kuna hitaji miundombinu, kuboreshwa kwa miundombinu mbalimbali ya masuala ya biashara ili tuweze kusogea na kufika mbali. Mawazo mengine ya kuweza kuboresha kwamba tutoke hapa tulipo ni kwamba tunatakiwa nchi kama nchi kuboresha na kuimarisha taratibu za udhibiti, ambapo kuna masuala ya usajili wa biashara ambapo bado kuna changamoto nyingi sana katika masuala ya business formalization. Kuna masuala ya upatikanaji wa mikopo ambapo bado kuna riba kubwa, interest, katika mikopo ambayo inatolewa kwa wajasiriamali mbalimbali. Na mikopo yenyewe inayotolewa mingi ni midogo ambayo sio mikubwa, ambayo inaweza kusaidia wafanyabiashara wakaingia kwenye biashara kubwa na kuweza kulipa kodi kubwa ambazo zinaweza zikastahili katika kuongeza nchi. Kwa sababu takwimu mpaka sasa zilizopo ni kwamba hizi biashara za wajasiriamali wadogo na wakati ni kwamba wanachangia katika pato la taifa kwa asilimia 27 mpaka 35 kwa takwimu zilizopatikana mwaka 2022 zilizotolewa na TCCIA zinaonyesha kwamba uchangiaji wa biashara hizi ndogo na za kati ni kiwango hicho. Lakini kama hizi biashara zikiweza kuboreshwa, zinaweza zikachangia zaidi na kusababisha nchi yetu tukapunguza ili ombwe la umaskini. Pia kuna masuala ya urahisishaji wa masuala ya kodi. Kodi bado iko juu na ni wachache sana wajasiriamali ambao wanalipa kodi. Kwa hiyo bado elimu awareness endelee kutolewa na pia kusaidia hawa wajasiriamali idadi ya walipa kodi iweze kuongezeka ili nchi yetu iweze kuinuka kiuchumi. Pia suala lingine ambalo linaweza likatutoa hapa tukasogea mbele ni kuhimiza uanzishwaji wa vituo vya maendeleo ya biashara kuanzia ngazi ya pengine ya kijiji, ya kata, ya wilaya, ya mkoa mpaka nchi. Tukiwa na vituo vya maendeleo ya biashara vinaweza kusaidia katika kutoa taarifa na huduma ya ushauri katika masuala ya biashara. Pia vituo hivyo vinaweza vikatumika katika kutoa mafunzo, katika maandalizi ya mpango wa biashara, kutoa msaada wa masoko na kandarasi ndogo ndogo kwa wajasiriamali. Pia tunahitaji kukuza uwezo wa wajasiriamali wetu. Kivipi? Tunakuza vipi uwezo wa wajasiriamali wetu? Ni kuwawezesha kielimu, kuwawezesha kimitaji, kuwawezesha kwa kuweka miundombinu, sera ambazo zinaweza zikawasaidia wajasiriamali hawa kuweza kusogea kutoka sehemu walipo na kuendelea mbele. Lingine ambalo linaweza likafanyika ili tutoke hapa tuweze kusogea mbele ni kusaidia upatikanaji wa teknolojia rahisi ambayo inaweza ikasaidia wajasiriamali wetu kuweza kutumia teknolojia kurahisisha uzalishaji, kupunguza gharama katika uzalishaji ili waweze kuzalisha kwa tija, kuongeza ubora kwenye bidhaa zao au huduma zao na kuweza kuongeza faida. Wajasiriamali watakapoweza kuongeza faida, ina maana na uwezo wao wa kuchangia katika pato la taifa utaongezeka. Suala lingine ambalo tunatakiwa tusaidie wajasiriamali wetu ili nchi pia iweze kufaidika ni kwamba katika kuboresha mifumo ya udhibiti, regulatory frameworks, ziwe, tuondoe ukiritimba, tupunguze ukiritimba ili hawa wajasiriamali waone ni rahisi kuformalize business, biashara zao, ni rahisi kuweza kupata leseni za biashara, masuala ya kodi, kodi ziwe rafiki ambazo yani wigo wa ukusanyaji kodi uweze kuwa mpana zaidi. Kwa hali iliyopo sasa hivi ni kwamba wafanyabiashara wengi sana wanapata changamoto katika masuala ya kodi, kwa sababu hawa wafanyabiashara wetu, wajasiriamali wetu wengi hawana hizo elimu za kodi, wengi hawaweki kumbukumbu za biashara kwa sababu hawana elimu ya ujasiriamali ambayo inasababisha kwamba wengi wao wasiweze kulipa kodi. Swala lingine ambalo tunatakiwa pengine kwa upande wa vyuo vyetu tuweze kusogea kuwafikia wajasiriamali wengi ambao tukiwapa elimu ya ujasiriamali inaweza ikawasaidia, kwa sababu kutoa elimu ni swala moja, lakini wale wanaoipokea elimu na kuweza kuitumia kuwanufaisha pia ni swala nyingine. Tutawaomba wajasiriamali waweze kubadilisha mindset zao, wabadilike, wapokee mafundisho, wayafanyie kazi. Pia wabadilishe attitude zao kwenye biashara wanazozifanya, kwa sababu wengine hawana hata malengo yale ya kusema kwamba tunataka kukua katika hizi biashara zetu, kwamba baada ya miaka 10 nataka nitoke kutoka biashara ndogo niende biashara ya kati, niende biashara kubwa. Kwa hiyo hayo yote yakifanyika, natumai yatasaidia kutoka hapa tulipo na tuweze kusonga mbele. Naomba kuwakilisha.
Asante Dr. Mramba. Mimi ni Dr. Chacha na nimemsikiliza mtangulizaji aliyewasilisha, amewasilisha vizuri sana. Lakini mimi naenda kugusia changamoto zinazohusu ujasiriamali ambazo ni za kitaifa, na changamoto za kitaifa ni nyingi ambazo zinahitaji serikali kuweza kurekebisha au kufanya maboresho ili kuweza kukuza ujasiriamali kitaifa. Na mojawapo ya changamoto ambayo tumekuwa tukiiona mara kwa mara, ambayo nadhani lakini suluhisho lake litakuja hivi karibuni, ni kukosekana kwa nishati ya kudumu himilivu na endelevu, hasa nishati ya umeme. Unajua kwamba shughuli nyingi sana za wajasiriamali kama viwanda vidogo, viwanda vikubwa na vitu vingine, usafirishaji wa bidhaa vinategemea nishati ya umeme. Umeme unapokuwa umekatika, shughuli nyingi zinasimama na kuathiri uchumi wa nchi. Kwa sababu umeme unapokuwa umekatika, ina maana uzalishaji unakuwa hauendelei na walaji wanakosa bidhaa kwa muda, lakini vile vile na ulipaji wa kodi unakuwa huko chini. Lakini ni imani yangu kwamba suala hili la umeme suluhisho lake linakuja, hasa baada ya kukamilika bwawa la Mwalimu Nyerere. Itakuwa ni suala la ambalo litasolviwa kitaifa, na hivyo wazalishaji watakuwa wanazalisha bidhaa usiku na mchana, na walaji watakuwa na wide choice ya bidhaa wanazotaka.
Lakini kuna tatizo lingine la kitaifa ambalo ni kutokuwepo jitihada za kutosha za kufanya utafiti. Najua kwamba utafiti ndio kila kitu. Kwa mfano sasa hivi kuna ushindani sana wa biashara kidunia. Biashara, bidhaa zinatoka Asia zinakuja Tanzania, zinatoka Ulaya zinakuja Tanzania. Huwezi ukazizuia kwa sababu sasa hivi ni dunia ya utandawazi. Lakini kinachotakiwa ni kufanya utafiti na namna gani kuweza kuboresha ujasiriamali. Nilikuwa nasoma kwa mfano chapisho moja la Kichina kwamba pale Beijing kuna senta ya utafiti ambayo ile senta ya utafiti inakusanya taarifa mbalimbali, na baada ya kumaliza kukusanya hizo taarifa inawapelekea wajasiriamali na wanazitumia katika kufanya shughuli zao ikiwemo viwanda vidogo na viwanda vikubwa. Lakini hata hawa wanafunzi ambao wanaenda kusoma shahada za pili na shahada za uzamivu, yani PhD, unakuta kwamba sio kwamba mtu anajichagulia topic anayotaka. Taifa kama taifa linakuwa na center hiyo ambayo tumesema Beijing Center, inaangalia kwamba sasa hivi ni vitu gani tufanye, ni vitu gani tutatua katika jamii fulani au katika mkoa fulani au katika kituo fulani. Na baada ya hapo wana identify topic ambazo hao wanafunzi wanaweza ambao wanasoma masomo ya juu watafanyia utafiti. Maana yake mwanafunzi akishafanya utafiti, zile taarifa alizozipata zinaletwa, zinapelekwa kwenye eneo husika kabisa pale kutatua tatizo, ambapo ukiangalia sisi hapa ni kila mwanafunzi anajichagulia topiki anayotaka, ambayo mwisho wa siku inakuwa haina mchango wa taifa, kwa sababu machapisho mengi yanaenda kutunzwa maktaba, ambako wananchi wale wa kawaida wajasiriamali hawezi wakayafikia. Kwa hiyo ni vizuri taasisi ambazo zinajihusisha na utafiti kama vile COSTECH, lakini vile vile shirika la viwanda vidogo vidogo mfano SIDO waongezewe bajeti ili kuweza kufanya utafiti wa kutosha, ambapo taarifa ambazo watazipata zingine za msingi sana zitawasaidia hawa wajasiriamali ili wasifanye biashara kwa kubuni au kubashiri au kimiujiza au kwa kuotea. Na ukiangalia kwamba kwa mfano mwaka 2013 bajeti ya Tanzania ambayo ilielekezwa kwenye utafiti ilikuwa ni 0.5, huku miaka ya nyuma ambayo ni 2012 ilikuwa ni 0.3 ya bajeti nzima. Kwa hiyo ukiangalia kwamba utafiti kwa kuwa ndio jambo la msingi, ndio utajua mahitaji ya bidhaa ambazo wananchi wanahitaji, mapungufu yaliyopo. Tukiwekeza sana kwenye utafiti hasa taifa, tutaweza kutatua hilo swala na kuweza kukuza ujasiriamali nchini na kuondoa umaskini. Lakini vile vile sera nyingine ya kitaifa, kuna aina mbili za kujenga uchumi wa nchi na kwa wananchi. Kuna moja kwa Kiingereza au lugha ya kigeni tunaita trickle down economy. Hii trickle down economy ni ile ambayo serikali inawekeza zaidi kwenye makampuni makubwa, maviwanda makubwa, mabiashara makubwa, ikiamini kwamba zile biashara kubwa zikisha kuwa imara zitaweza kuajiri watu wengi walio chini, watu ambao mfano wamemaliza vyuo na watu wengine ambao hawana ajira. Kwa hiyo unakuta concentration kubwa ya serikali ni kwenye biashara ambazo ni kubwa. Madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba hizi biashara zinakuwa haziendi kugusa yule mwananchi wa kawaida, na ikitokea bahati mbaya hiyo biashara kubwa imeporomoka, maana yake ajira zinaporomoka nyingi kwa siku moja. Lakini kuna bottom up economy approach ambayo sasa hii unaanzia chini huku, unajengea uwezo wa jasiriamali ambao mfano wako kwenye micro enterprises, wanakuwa wanagraduate wanaenda kwenye small enterprises, na hao nao unawakuza wanakuwa wanagraduate wanaenda kwenye biashara za kati ambazo ni medium enterprises, ambazo sasa nchi nyingi ambazo zimeendelea kama Japani, kama Korea Kusini, na sehemu nyingine nyingi za dunia kama Indonesia na Malaysia wametumia huu utaratibu kwamba unakuza biashara kutoka chini, kwa sababu unapokuza hapa unagusa watu ambao ni maskini vijijini, ni watu ambao hawajiwezi, na matokeo yake kwamba unapanua hata wigo wa kulipa kodi. Na hizi biashara kwa sababu zinakuwa sasa ni nyingi katika maeneo mengi ya nchi, hata biashara moja ikiwa imekufa bahati mbaya, inakuwa haiwezi kwenda kuathiri moja kwa moja wananchi wote. Kwa hiyo ni ushauri kwa serikali kwamba kwa kuwa kusini mwa jangwa la Sahara watu ambao wako kwenye ajira rasmi ni 15% tu, na 85% waliobaki ni wako kwenye sehemu ambazo sio rasmi. 85 hii ni sehemu kubwa sana. Serikali iangalie namna ya kuopti sasa hii aina ya kukuza uchumi ya bottom up ili kuinua base ya watu wengi na walio chini, na kwa maana hiyo itaweza kuondoa umaskini, kwa sababu kama ni kipato chao kitaongezeka, watapeleka watoto mashule na watatibiwa vizuri, watakula vizuri na vitu watavaa vizuri, watajenga nyumba nzuri, na kwa maana hiyo asilimia kubwa ya watu wengi watakuwa sasa wako katika hali nzuri. Lakini mbali na ambayo Dr. Mariam amesema vizuri sana, kuna issue ya change in mindset. Watanzania wengi change in mindset, yani kubadilisha mawazo, imekuwa ni kazi ngumu sana. Wengi wetu tumekariri kwamba lazima tuende tuajiriwe, yani kwenye hizi white collar jobs, tukae ofisini, tuvae tai, tupendeze. Lakini zile kazi za kuchafuka inakuwa ni ngumu sana. Lakini naweza nikatolea mfano mzuri kwamba kuna kijana mmoja ambaye namfahamu alihitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam, akaanza kuuza chips kule Buguruni, akawa anachafuka, anafanya shughuli mbalimbali na nini. Yule kijana ni wa kule Moshi, lakini wenzake wakawa wanamcheka. Lakini ninavyoongea mpaka sasa hivi biashara yake ilishafikia biashara ya kati na sasa ameajiri wenzake. Na tatizo ambalo limekuja kwa vijana wengi kwa change mindset, wanasema basi kama wewe unatuambia tujiajiri, naomba na wewe uache kazi, uanze kujiajiri kwanza. Lakini kwamba waliotangulia wameishaona kama ni jela wameiona. Kwa hiyo wana washauri ambao bado ambao ni vijana waweze kujikita hasa kwenye biashara zinazohusiana na mambo ya innovation na technology, ndizo sasa hivi zinalipa. Biashara za online, biashara za online ndio zinazolipa kwa sasa hivi, kwamba uwekezaji mkubwa unakuwa ni kwenye innovation na technology, ambapo tumeona hata vijana wengi sasa hivi wameanzisha media za mitandaoni kama miradi hayo, na anafanya vizuri vizuri sana. Kwa hiyo kitu ambacho tunacho kikubwa sana kama taifa ni kubadilisha mindset ya Watanzania. Sasa nimekuwa nashuhudia vijana wengi wako wanasoma wanamaliza, lakini bado wanarudi kwenda kukaa kwa wazazi wao, inakuwa ni upotezaji wa rasilimali watu. Lakini kitu kingine, wafanyabiashara wetu wengi biashara wanazozifanya wanafanya kwa mazoea, hasa biashara za kifamilia. Unakuta kwamba watu wengi wanatumia mfano wanafamilia kuendesha biashara zao, wakiamini kwamba wakitumia mtu wa nje anaweza akaja kuwaharibia biashara zao. Lakini mtindo huu umepitwa na wakati. Ili uweze kwenda mbele, inabidi uwe na watu ambao ni competent, watu wenye uwezo, watu wenye ujuzi wa kutosha, wenye uzoefu wa kutosha. Unawaajiri pale, unawalipa, kwa sababu hata akiwa ni mwanafamilia bado, ili biashara iende vizuri na ili uweze kutunza rekodi vizuri, inabidi wote mjilipe mishahara, akiwemo mkurugenzi mwenyewe au anayemiliki biashara. Sasa hii kitu ambacho unakuta kwamba mtu huwezi ukatumia watu ambao ni resourceful, ukawa unatumia wanafamilia hata kama uwezo wa kuendesha hiyo biashara hawana, inakuwa sio kitu kizuri sana. Kwa hiyo tubadilike. Lakini vile vile tunakuwa jambo lingine, hatuna mipango ya muda mrefu. Tunajua kwamba biashara nyingi za chini hizi ambazo zinaanzia kwenye familia, mtu mmoja mmoja, watu wawili, watu watatu, ndio mwisho wa siku zinakuja kukua na kuondoa umaskini.
Lakini tumekuja kushuhudia kwamba biashara nyingi hasa ambazo ziko kama biashara za kifamilia hawana mipango endelevu. Unakuta yule mwenye biashara akishapata shida, labda anaumwa au amepata ulemavu au bahati mbaya Mungu amemchukua, kwa sababu sisi zote tunakufa, ile biashara inakufa kwa sababu ilikuwa haina mipango maalum. Ni tofauti. Nimefanya mafunzo ya Kaizen kwenye viwanda vingi hapa Tanzania, vya Dar es Salaam, vya Morogoro na Dodoma. Nimekuta kwamba wale Wahindi wanaanza kuwatrain wale vijana wao
There is some voice. You can hear, yes?
kwamba wakiondoka kwenye biashara, biashara inaendelea vizuri. Lakini kitu kingine ni copyright. Biashara zetu nyingi sana hasa ndogo zinakuwa hazina hakimiliki. Copyright sio hakimiliki, hakimiliki zinakuwa hazina. Kuna mama mmoja alikuwa anatusimulia kwamba alikuwa anatengeneza vitenge hivi vya batiki anaenda kuuza Marekani, lakini kuna siku moja alipoenda kule Marekani akaambiwa kwamba usiuze biashara ya mtu mwingine, na alivyosema ni biashara ya mtu mwingine namna gani, mbona ya kwangu? Akaambiwa tayari hii biashara anaiuza Mnigeria, na huyo Mnigeria alikuwa ameshaikatia hiyo copyright na kuilinda hiyo bidhaa yake. Kwa hiyo mama yeye akaambiwa, akaonekana kama yeye ndiye sasa mwizi, yani hastahili tena kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo ni jinsi tutaangalia namna gani serikali hasa kupitia BRELA, TBS na sehemu nyingine zinazohusika, COSTECH, ili kuhakikisha kwamba hao wafanyabiashara wetu biashara zao wanapozianza waziwekee copyright ili waweze kuzimiliki kihalali, wasije wakaibiwa na watu wengine ambao ni wajanja wajanja. Na mambo ni mengi sana, lakini issue ya record keeping nayo ni tatizo kubwa sana, yani record keeping. Wafanyabiashara wengi hawatunzi kumbukumbu, na wengi wao utakuta kwamba hata pesa walizonazo hawana bank accounts. Kwa hiyo hajui ameingiza shilingi ngapi, ametumia shilingi ngapi, na anatarajia kupata faida kiasi gani. Kuwa na akaunti za benki ni mojawapo ya sehemu ambayo kwa mfano ukifanya mauzo yako ya jioni, mauzo yako ukifanya mauzo ya siku hiyo ukimaliza, unaenda una deposit kwenye benki akaunti yako pale, ili mwisho wa siku, mwisho wa mwezi unaweza ukachukua bank statement ukagundua hata uliuza shilingi ngapi. Lakini vile vile wale ambao wana uwezo wa kutumia EFD machine ambao biashara zimeshakuwa, wasione kwamba kutotumia EFD machine ni ujanja, kwa sababu EFD machine nayo inaweza ikatumika kama pamoja na kwamba analipa kodi vizuri, lakini for the purpose of record keeping ni kitu kizuri sana. Na ni kawaida tu kusikia mtu anampigia mfanyakazi kwenye hizi biashara ndogo, umeuza shilingi ngapi hapo? Nimeuza milioni 1. Hebu chukua hapo 200,000 unitumie. Anamtumia pale, anaenda kutoa kwenye harusi au shughuli nyingine yoyote ile kama mchango. Mwisho wa siku hiyo hela inakuwa haijaingia kwenye vitabu vya mahesabu. Kwa hiyo hawezi kujua exactly anamtaji kiasi gani na anatarajia azalishe kiasi gani, na hata ile working capital anakuwa hajui ni kiasi gani. Kwa maana hiyo ni kwamba kutunza kumbukumbu ni jambo muhimu sana ili hawa wajasiriamali waweze kufanya vizuri na kuweza kukua zaidi ili kuondoa umaskini. Na umaskini ni kitu kibaya, hakuna mtu anayependa umaskini. Lakini jambo lingine ambalo Dr. Mariam ameliongelea vizuri sana ni issue ya mikopo. Hii mikopo tafiti zinaonyesha kwamba 54% ya wafanyabiashara wengi waliofika kwenye mabenki hawakuqualify kupata hiyo mikopo, kwa sababu wanaambiwa atoe nyumba, nyumba hana, atoe collateral nyingine labda ardhi hana, atoe kitu chochote kile kama collateral kumshikilia ili kulinda ule mkopo hana. Lakini hata huo mkopo akiupata, ile riba ni kubwa sana.
Kwa riba ya 16% ambayo mabenki mengi ya Tanzania yanatoza, ni ngumu sana kwenda kumsaidia mjasiriamali. Kwa sababu mjasiriamali kwanza anakuwa anajifunza, hajapata uzoefu wa kutosha. Amechukua mkopo, anatozwa 16% mpaka 18%. Mwisho wa siku unakuta ni kwamba anarudisha mkopo, anashindwa kurudisha, na mwisho wa siku kama alibahatika kupata na kitu fulani ka kuweka rehani, yani kama collateral, benki inakuja inauza. Kwa hiyo inakuwa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo serikali ingeangalia ni namna gani. Serikali tunajua inafanya kazi nzuri sana, na tunajua kuna zile hela zinazoenda kwenye halmashauri kwa ajili kuwawezesha vijana, akina mama na walemavu, na zile hela zinaitwa ni revolving fund. Na kule kwenye halmashauri wangeweza kuhakikisha kwamba zile hela watu wanapozichukua wazirudishe kwa muda ili na wengine wachukue, kwa sababu wengine wakishazichukua wanafikiri kwamba ni mali yao, wanapotea nazo. Lakini lengo lake ilikuwa ni kwamba unachukua, unakuzia mtaji wako, biashara yako ikishasimama unarudisha, unampa na mwingine naye anafanya hivyo, maendeleo yanaenda vizuri na serikali inafurahia kuona watu wake wakienda mbele. Kwa hiyo tunajua serikali inajitahidi kwa hali na mali, lakini iangalie ni namna gani ya kuwasaidia wafanyakazi, wafanyabiashara au wajasiriamali, hasa kupunguza riba ya mkopo. Kuna mambo mengi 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 ambayo yanaathiri sana hao wajasiriamali. Wengine wanakopesha, wanakopesha, wanakopesha na mwisho waliokopa hawarudishi na biashara inaenda kufa. Nadhani ni mambo mengi sana ya kufanya, lakini mojawapo ya hayo niliyosema, nimkaribishe mchangiaji mwingine ndugu.
Asante sana Dr. Chacha kwa mchango wako mzuri.
Asante sana Dr. Mramba. Kwanza niwapongeze wawasilishaji wenzangu waliotangulia. Mimi nitazungumza nchi ilikopitia katika mchakato wa ujasiriamali na pengine hapa tulipofika na kwa nini ujasiriamali umekuwa na kasi ndogo ya ukuaji. Kama tulivyoambiwa kwamba mpaka sasa hivi mchango wa ujasiriamali katika pato la taifa unakwenda katika asilimia 27 mpaka 35 kwa takwimu za hivi karibuni. Katika haya yote, chimbuko la ujasiriamali limepitia katika hatua mbalimbali kuanzia kabla ya ukoloni ambako nchi tunafahamu ilikuwa inaendeshwa na machifu mbalimbali, akina Mirambo, akina Mkwawa, akina Marealle na kadhalika. Kipindi kile kulikuwa na biashara hizi za kubadilishana mali, unampa mbuzi unapewa labda mazao, barter trade. Kipindi kile wale machifu walipenda waonekane wako juu. Siku zote chifu au mfalme duniani anapenda kuonekana yuko juu. Sasa wale vijana wa enzi hizo walipokuwa wakifanya biashara, wanaanza kupata mali, wanaanza kupata umaarufu kuliko machifu. Machifu hawakufurahi, wakawa wanawafanyia vitendo vibaya, kuwakamata na wengine hata kupoteza maisha. Sasa Watanganyika enzi hizo na Watanzania kwa ujumla kwa leo wakaanza kupata hofu na kuona kazi ya ujasiriamali ni kama kazi ambayo inatishia maisha yao, wakaanza kuwa na woga. Woga ule yawezekana umeendelea mpaka leo tunapoona vijana wanaogopa kwenda kwenye ujasiriamali hata wakimaliza vyuo. Inaweza kuwa ni ile hangover ya kipindi hicho tangu kabla ya ukoloni. Lakini tulipopata uhuru nchi yetu Tanganyika mwaka 61, kipindi kile nchi ilikuwa na wasomi wachache kama tunavyofahamu, wala ambao walisoma enzi za ukoloni walisoma wachache, wale watoto wa machifu. Sasa enzi za ukoloni pale ndo walipata kupata elimu. Sasa kipindi kile cha ukoloni Waafrika wengi waliachwa kufanya kazi za kilimo. Lakini sekta kama ya biashara ilikuwa mikononi mwa Wahindi na Waarabu, ndio waliokuwa wanamiliki sekta ya biashara. Kwa hiyo kwa Mwafrika swala la ujasiriamali likawa mbali sana. Yeye anafanya kilimo na kilimo chake ni ile peasant tu, analima apate chakula yeye na familia yake, na pengine chakula hakimtoshi kwa sababu anazana duni. Hawakuona kama Hicho kilimo ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo biashara ikawa mikononi mwa Waarabu na Wahindi ndio wakakua, lakini wazungu wao wakawa kwenye kazi za kiofisi. Na sasa tulipohamia kwenda kupata uhuru, tukajikuta Watanganyika wachache waliosoma ambao ni watoto wa machifu wameajiriwa katika serikali ya kipindi ya Mwalimu Nyerere. Lakini jamii kubwa ikabaki ni ile ya watu wasiosoma, lakini kazi ambao wana ni ile ya kilimo. Vijana wakawa wanakuwa kazi kubwa nyumbani niko pembeni, kwa sababu hawakukuzwa katika biashara. Kwa hiyo katika mazingira hayo mawili, kipindi cha ukoloni na kipindi cha baada ya kupata uhuru, ujasiriamali haukuweza kukua, haukupewa nafasi kubwa. Na ikikumbukwa kabla ya ukoloni machifu waliweza hata kuwaua vijana waliochukia kufanya biashara. Basi biashara ikaonekana kutokuwa na mvuto na watu wengi kuwa wanaiogopa. Hata wazazi kipindi hicho wanaambia watoto, mwanangu usithubutu kwenda kwenye biashara, manake tumeona. Kwa hiyo ikawa kazi kama ya kuogopwa, isipokuwa sehemu chache kama sehemu za Kilimanjaro ambako tunaona wamisionari wengi walikaa kule kutokana na hali ya hewa ya Kilimanjaro, wakaweza kuanzisha mashamba ya kahawa, wakaanzisha vyama vya ushirika mle. Sasa pakawa pana biashara zinaendelea za kahawa na za ushirika, na kutokana pia na Kilimanjaro kuwa eneo dogo la kwa maana ya kilimo, sasa watu wakaanza kuona kuchipukia katika biashara, wakaanza kupenda biashara. Sasa ndio hata leo unaona watu wa Kilimanjaro, Wachaga, Wapare wamechipukia sana kwenye biashara na wanafanya vizuri, japo kwa hivi karibuni yako na makabila mengine wanakuja kwa kasi, lakini Wachaga, Wapare walianza tangu enzi hizo, ikawa ni sehemu ya maisha yao. Sasa hii ikapelekwa ikatafasiriwa mpaka kwenye vizazi vyao, kwa sababu mtu anajifunza anapoona kazi ya mzazi wake anayofanya. Sehemu kubwa watoto wakajifunza mambo ya ukulima, nao ukulima usio na tija wa kupata chakula na familia. Lakini upande wa pili, kama watu wa Kilimanjaro, watoto wao wakawa wanaona manufaa ya biashara, wakaanza kukuzwa, kwa sababu the charity begins at home. Ikaendelea hivyo. Lakini tulipoenda wakati wa Azimio la Arusha, nao hali ikaendelea hivyo. Wakati wa Azimio la Arusha, sera zikawa zinaonesha kwamba watumishi wa umma walielekezwa wachague kitu kimoja. Kama unataka kufanya biashara uchague uende kwenye biashara, uache utumishi wa umma, ama ubaki utumishi wa umma usijishirikishe na mambo ya biashara. Bado ujasiriamali ukaendelea kudidimizwa, kwa sababu katika enzi hizo za Azimio la Arusha haikuwapa nafasi kubwa wajasiriamali, hasa waliokuwa watumishi wa umma wakawa wamebanwa. Ikaendelea hivyo wakati tumeingia katika vita vya Uganda mwaka 78 79, nchi ilitumia rasilimali nyingi sana kupigana katika ile vita, japo tulishinda, lakini makovu yalikuwa ni makubwa. Baada ya vita mwaka 79 kuja miaka ya 80, maisha yakawa ni magumu, maisha ni magumu, pesa zimetumika kwenye kushinda vita. Ilipofika mwaka 85 tulipoingia kipindi cha mzee Mheshimiwa Ali Haji Mwinyi, yeye alipoingia akaliona hilo ombwe la maisha magumu ya wananchi, ndipo akaja na falsafa ya kusema ruksa kwa watumishi wa umma kujishirikisha na masuala ya biashara. Sasa ujasiriamali ukaanza kuchukua hatua na kukua katika kipindi hicho. Lakini utaona kabla ya uhuru wenyewe mpaka miaka 85 ni miaka mingi imepita huko nyuma, vizazi vingi vimepita. Mwaka 85 ndo tukaanza sasa watu wakaanza kukimbilia kwenye ujasiriamali. Lakini sasa tayari mitazamo yao, attitude yao, walio wengi bado wanauona ujasiriamali kama wanaunyanyapaa, ni kama kikazi fulani ambacho hakimpi heshima mwananchi. Na mambo mengi alikuwa anasema mtu, wewe umeshindwa hata kufanya biashara, ni kama mbadala, sio kazi ambayo inampa mtu heshima kama ambao inastahili. Sasa Hapo serikali ikaanza kuona ujasiriamali ni eneo ambalo wananchi wakiwezeshwa watafanya vizuri. Zikaanza kufanyika juhudi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ubinafsishaji, lakini pamoja na sera mbalimbali za kuruhusu trade liberalization zikaendelea, lakini tukaona zikaanza kutengenezwa sera. Kwa mfano sera ya ujasiriamali ya maendeleo ya mwaka 2003 ikatengenezwa, lakini tukaona serikali ikaelekeza vyuo waanze kutoa mafunzo ya ujasiriamali vyuoni kama somo likaanza kutolewa, lakini pia tukaona serikali ikaanza kurasimisha biashara, tukaanza urasimishaji, lakini tukaona serikali inaweka nguvu kubwa wananchi wapelekee mafunzo ya ujasiriamali, mabenki yaweze kutoa mikopo. Tukaona vyama vya ushirika vinapewa nguvu kama SACCOS ili vipeleke mitaji kwa wananchi, lakini pia serikali ikafanya juhudi nyingi ikiwa ni pamoja na kupitia na kuvitafutia ufumbuzi vikwazo mbalimbali vya uanzishaji na uendeshaji wa biashara kwa kupitia ile blueprint, vikwazo vikaanza kupunguzwa. Tukashuhudia hayo ikiwa kama ni matokeo chanya yaliyofanywa na serikali. Lakini kwa vile tu kama nilivyoelezea, historia imeshawajeruhi watu hawa ambao ni wajasiriamali, wameshaona ujasiriamali ni kazi ambayo ni ya watu hohehahe, wameshaunyanyapaa ujasiriamali, ikaendelea vizazi hadi vizazi, na mpaka leo tunashuhudia vijana wakimaliza vyuo, ukimwambia hapa kuna ujasiriamali, hapa kuna kutafuta ajira, atakwambia akatafute ajira. Haoni kama ujasiriamali ni fursa, lakini pia haoni kama ujasiriamali ni kazi yenye kumpatia heshima. Sasa hilo limeendelea, na hata wajasiriamali wetu leo wengine wako mguu ndani mguu nje, anafanya kama tu kwa vile amekosa mbadala, anafanya kitu ambacho moyoni kama hakipendi. Sasa hiyo dhana ndiyo imetufikisha hapa, pengine ujasiriamali kutofanya vizuri. Sasa nataka kushauri nini katika hii? Nashauri kwamba kwanza, moja, ili tuweze kupiga hatua, tutambue kwamba kazi ya mjasiriamali ni kubuni na kuja na wazo lenye kuleta solution kwenye jamii, lenye kutatua changamoto katika jamii. Lakini tuwepo na uthubutu wa kuthubutu. Kuthubutu ni pamoja na kuanzisha jambo, kukimbilia mitaji, lakini ikiwezekana hata kuthubutu kuweka rasilimali zetu kama sehemu ya collateral. Lakini tufahamu kwamba ni vyema ukathubutu kuanzisha biashara kwa kutumia rasilimali ulizonazo, ukaanza na ulichonacho. Imekuwa ni changamoto watu wengi na hususan vijana wakisema hatuwezi kufanya ujasiriamali kwa sababu hatuna mitaji. Lakini mimi nataka kusema kwamba mtaji unakuja baadaye. Jambo kubwa la msingi kabisa ni wewe kujitambua na kuja na wazo la biashara unataka kufanya nini na kuthubutu wazo hilo kulifanyia kazi, halafu mtaji utakuja baadaye. Lakini tambue kwamba kwa sababu ya ile niliyosema ile hangover ya kunyanyapaa ujasiriamali, watu tumekuwa tukipambana biashara, tukianzisha biashara zetu wenyewe. Unataka upambane mwenyewe kwa mtaji wako mwenyewe mpaka biashara ikue, ni ngumu sana. Lakini pia amesema mwasiaji mmoja aliyenitangulia, mtu anapambana akuze biashara yeye mwenyewe bila kushirikiana na watu ama kufanya na watu wengine, nayo ni kazi ngumu. Kuna mwanafalsafa mmoja alikuja na mambo mawili, akasema ili mjasiriamali aweze kukua, afanye vizuri, ajielekeze kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza akaliita ni OPT. OPT ni other people's time. Ni lazima ukubali kufanya kazi na watu ili ushirikiane utaalamu wao, uzoefu wao, muunganishe nguvu pamoja, muweze kupiga hatua. Inaweza ikawa ama katika ubia, lakini ama ukawa umewaajiri watu hao, OPT, other people's time. Lakini jambo la pili akasema ni OPM, other people's money. Huwezi kukua kwa kutumia fedha yako mwenyewe, ni lazima utumie fedha ya watu wengine, ama mtaungana katika ubia wenu mkuze mtaji pamoja, lakini ama utakwenda kukopa. Utakopa wapi? Itategemea umekopa kwenye banki, umekopa kwenye SACCOS, umekopa kwenye vikoba, umekopa kwa marafiki na sehemu zingine. Lakini tupate hiyo dhana ya kuweza kukopa. Lakini sasa ili uweze kukopa ni lazima ufanye yale mambo matatu ambayo niliyasema. Ya kwanza, uweze kubuni wazo lako la biashara, lakini uweze kuchukua hatua ya kuanzisha jambo. Lakini la tatu, uweze kuunganisha rasilimali ulizonazo ili ziweze kuweza kukusaidia. Na niseme tu kwamba sasa ili tuweze kutoka hapa pia, pamoja na juhudi za serikali za kuweka elimu ya ujasiriamali kwenye vyuo, nilifurahi majuzi nikawa ninaongea na mwalimu mkuu wa shule ya msingi, ananiambia wameelekezwa mitaala sasa inakwenda kuanzisha somo la ujasiriamali kuanzia shule ya msingi. Mimi nikaona ni faraja kubwa, kwa sababu tutaanza kuwajengea hawa watoto uelewa na kuona thamani ya ujasiriamali na kuona heshima ya ujasiriamali ni kazi kama kazi zingine. Alisema mtu mmoja aliyenitangulia kwamba mindset ya watu wanaona ujasiriamali ni kama kakitu kadogo kamzaha mzaha kwa watu waliokosa mwelekeo. Sasa kupitia kuweka ujasiriamali kuanzia shule za msingi na kuendelea, tutaweza kufanya mabadiliko makubwa katika fikra za Watanzania. Tunaanza na watoto, baadaye wanakuwa vijana, baadaye wanakuja kuwa watu wazima. Taifa sasa tulipeleka huko, tutaweza kuzalisha ajira nyingi na kutatua changamoto ya ajira. Tutakuwa tumeisaidia serikali kuleta ajira, lakini ajira hizo zitaweza kuchangia katika kulipa kodi, lakini pia na kukuza pato la taifa na kuweza kuinua uchumi wa taifa letu. Basi baada ya kusema hayo, nikurudishie Dr. Mramba kama moderator. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Dr. Mashenene kwa mchango wako mzuri. Nafikiri wengi wamepata elimu. Kuna mambo mengi tulikuwa hatuyajui, umetufungua macho. Sasa ni wakati wa majadiliano. Tutaanza kwa kama ukitaka kuongea unanyosha kidole na mnafahamu namna ya kunyosha kidole. Kama utahitaji kuandika swali lako basi andika hapo. Ukishaandika hapo utajibiwa. Wakati tunasubiri maswali kuulizwa na watu wa kutuma maswali yao, namuona alimuona Dr. Conrad yuko hapa. Dr. karibu. Dr. Conrad, karibu uchangie dakika 2 wakati tukisubiria maswali. Karibu Dr.
Yes, habari za mchana.
Nzuri.
Naomba ujitambulishe alafu utoe mchango wako.
Yo, mimi ni mwadhiri wa chuo kikuu cha UMCS katika Poland, lakini pia chuo kikuu cha Jordan Morogoro.
Nzuri.
Niko hapa pamoja na wanafunzi wangu, wanafunzi wengi kama 100 kutoka Business Administration, BAEC, Economics and Accountants and Finance. Asanteni sana kwa maelezo mazuri. Na ninafurahi kusikiliza nyinyi nyote pamoja na Dr. Mashenene. Nina swali moja ningependa kuuliza kuhusu Kenya na ujamaa, kama kuna impact fulani ya ujamaa kwa kesi ya Tanzania, kwa sababu tukilinganisha Kenya na Tanzania, nafikiri Wakenya wanafanya biashara vizuri, labda kwa sababu ya capitalism, lakini naomba utueleze zaidi kama ujamaa ni sababu ya kuweka biashara chini kidogo katika nchi ya Tanzania. Asanteni.
Asante sana Dr. Conrad.
Naona wengi hawajaandika maswali bado. Ukitaka kuandika swali lako, kuna sehemu imeandikwa chat. Bonyeza hapo chat, andika swali lako. Dr. Mashenene, Dr. Chacha, Dr. Mariam, naomba tu mmoja wenu amjibu Dr. Conrad na wanafunzi wake 100. Baadaye nitatoa salamu zangu kwao. Naomba mmoja wapo amjibu Dr. Conrad. Karibu.
Asante sana Dr. Mramba. Nitajibu swali la Dr. Conrad ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha UMSS Poland, lakini pia anafanya visiting lecture Jordan Morogoro. Ni kweli kwamba Kenya ilikuwa na mfumo wa capitalism na sisi capitalism ule ni ubepari, na sisi tulikuwa na mfumo wa ujamaa. Hasa mifumo miwili hii inatofautiana katika mitizamo yake. Ubepari unalenga zaidi katika kwenda kujilimbikizia mali, lakini ujamaa ulilenga katika usawa, sote tuwe sawa. Sisi Tanzania ujamaa nilisema katika Azimio la Arusha mwaka 67 tarehe 5 Februari ndipo ilipoanzishwa huu mtizamo ulilenga kwamba Watanzania wote tuwe na maisha sawa, tusimwache mtu. Na ndiyo maana lilikuwa ni katazo la serikali kwamba mtumishi wa umma alikuwa haruhusiwi kufanya biashara. Dhana ilikuwa ni kwamba ukifanya biashara mtumishi wa umma, moja, wewe una mshahara, lakini mtu mwingine hana mshahara huo, alafu fanye biashara, maana unakuwa na income zaidi ya yule ambaye hayuko kwenye ajira. Kwa hiyo katazo lilikuwa ni kuweka usawa, na ndipo pale sasa ujasiriamali na biashara ukaonekana kufifia ama kudumaa kwa sababu ya huo mtizamo wa ujamaa. Lakini Kenya ambako mtizamo wa ubepari ni kujilimbikizia mali, wao tangu mwanzo uliwaruhusu sasa uwe mtumishi wa umma, usiwe mtumishi wa umma, unaweza ukafanya biashara na ukawa kwenye ajira. Kwa hiyo wao wakaendelea wakapiga hatua. Ni kweli ukiwa mtumishi wa umma na una ajira, maana kwanza una mtaji kwa sababu una mshahara, lakini pia wewe una network za watu unaofanya nao kazi, ni rahisi kukua kuliko ambaye huyu labda ni mkulima, mtu wa kawaida. Kwa hiyo nikiri kwamba Dr. Conrad, mitizamo miwili hii, kwa mtizamo wangu mimi naona kwamba Wakenya capitalism iliwa favor zaidi, ndio maana wakakua wakawa aggressive kwenye biashara kuliko Watanzania ambao siasa ya ujamaa iliweza kudumaza ujasiriamali. Asante sana.
Kuna swali lingine linatoka kwa Liatu Ronald, anasema, je, unapotaka kuanzisha biashara ni sahihi kuanzisha kwa fedha za mkopo? Naomba kila mmoja wenu, Dr. Mariam, Dr. Chacha, Dr. Mashenene, kwa dakika mbili mbili mtujibu. Je, ni sahihi kwenda kukopa fedha kama mkopo alafu uanzishe biashara? Karibu.
Labda nianze mimi Dr. Mramba au moderator. Unapoanza biashara, maana yake unaanza kujifunza, unakuwa ni mgeni katika eneo hilo, unaanza kujifunza na kujifunza, unajifunza vitu vingi sana, namna ya kumanage watu, namna ya kumanage pesa, namna ya kutafuta masoko, namna ya kubrand biashara zako na vitu vingine vingi. Kwa hiyo unakuwa bado ni mwanafunzi. Sasa na unapoenda kukopa benki, benki inataka ipate faida, maana yake inabidi ulipe interest. Wataalamu wanashauri kwamba ni vizuri wakati unapoanza biashara zako, wewe unapoanza pale startup, ni vizuri utumie mtaji wako. Ule mtaji wako
Kwa hiyo Dr. Chacha unasema sio vizuri kukopa, uanze kwa fedha zako.
sio vizuri kukopa wakati unaanza biashara. Ukope baada ya kuwa umepata uzoefu wa kutosha. Huo ni mtazamo wangu.
Haya, Dr. Mariam, uwanja ni kwako.
Mimi ushauri wangu ni kwamba Huwezi kuanza kwa mkopo, yani huwezi kuanza kwa mkopo. Kuna vyanzo viwili vya mitaji unapotaka kuanza biashara. Either ukawa na mtaji wako wewe mwenyewe ambao unaitwa equity, au ukawa na hiyo debt. Sasa debt ina masharti mengi. Lazima kama ni mtaji mkubwa kwenye mabenki utaambiwa upeleke collateral, dhamana ambayo huna. Na pia wafanyabiashara wengi sana wanalalamika kwamba hawezi kuanza biashara kwa sababu hawana mitaji na kufikiria kwenda kuanza kukopa. Lakini tunasema anza na ulicho nacho. Anza sasa, anza na ulicho nacho. Wewe una nini ambacho unaweza kukitumia kama mtaji wa kuanzisha ile biashara yako kabla ya kwenda kuchukua pesa za watu wengine.
Aha. Oho. Kwa hiyo Dr. Mariam, na wewe unasema usianze biashara kwa kukopa. Kweli si kweli?
Ndio.
Oho, Dr.
Ndio.
Mashenene, uko unawasapoti Dr. Chacha na Dr. Mariam au una mawazo tofauti? Karibu.
Ninawasapoti vizuri sana kama walivyosema, lakini labda nitaongezea tu kwamba katika kile kidogo ambacho utaanza nacho, discipline ya fedha katika hicho kidogo iwepo, matumizi sahihi na kipaumbele iwe ni kwenye kukuza biashara yako. Kafaida kadogo nao kapata kabaki kwenye kukuza mtaji uweze kusonga mbele, alafu baada ya kupata uzoefu kukopa au kukopesheka itakuwa ni rahisi, na fedha ukiipata ni rahisi kuimudu. Unajua moderator, ni kwamba fedha ina vishawishi vingi. Huyu mtu ana uzoefu, amechukua mkopo, ghafla ile pesa ameichukua inamtia wazimu, anapata wazimu, anaanza kuwa na vipaumbele nje ya biashara yake. Mwisho wa siku, kwa sababu hana uzoefu, pesa inapotea, kulipa inashindikana, na kama alitumia collateral kwa kuaminiwa inapotea. Tuanze kidogo kidogo hicho kwa malengo hayo madogo, lakini tuyasimamie, tutaweza kupiga hatua.
Sasa Dr. Mashenene anasema fedha inaleta wazimu, lakini mbona watu wanakopa na wanaanza biashara na wanafanikiwa? Sasa madaktari mnatuambia hamshauri. Je, hamna watu ambao washakopa na wakaanza biashara na wakafanikiwa? Dr. Mashenene, hebu tuambie.
Wapo, lakini wanaweza kuwa ni asilimia ndogo. Na moja kwa moja, kwanza ninachofahamu, anapoanza kukopa ni lazima ukimfuatilia atakuwa ameshaanza, hata kama kwa hatua fulani, kwa namna yake mwenyewe, kwa sababu huyo anayekopesha wakati una wazo tu, wengi wakopeshaji kwanza hawakuamini kama unachomaanisha ni kitu gani. Kwa hiyo inawezekana yeye akasema amekopa ndo akaanza, lakini ukimfuatilia ameshaanza yeye mwenyewe kwa gharama, kwa fedha yake, hata kama ni kidogo, kudevelop wazo kwa fedha yake, kuanza kulitesti kwenye market, kuona kama linafanyika, kufanya utafiti mdogo mdogo, anaangalia kwa fedha yake, hata kama ni kidogo, hata kama haandiki, hana alichoandika. Anapofikia sasa kwenda kumshawishi mtu amkopeshe, akakopeshwa, yeye anafikiri ndo anaanza, kumbe sio kama anaanza, ameshaanza tayari huku nyuma kwa kutumia fedha kidogo kidogo kwenye kudevelop hiyo idea.
Asante sana Dr. Mashenene. Kuna swali lingine tena linakuja hapa, nauliza. Anasema anaitaka ufafanuzi wa elimu ya economy of scale katika entrepreneurship, economies of scale katika kusaidia mfanyabiashara kupata faida, uendeshaji wa biashara, kukuza biashara. Sasa mmoja wenu hebu atuelezee economies of scale na ujasiriamali, uhusiano wao uko wapi? Karibu mmoja wenu kwenye nyinyi watatu.
Asante daktari. Asante daktari. Uhusiano wa economies of scale na ujasiriamali ni kwamba mjasiriamali anashauriwa aongeze kiwango cha uzalishaji ambacho
Labda uanze kwa kuwaambia economies of scale ni kitu gani, maana wengine hawajui.
economies of scale kwanza maana yake ni hivi, ni zile ni ile niseme faida ambayo itaweza kutokana na ongezeko la uzalishaji ambayo itapelekea kupunguza gharama za uendeshaji. Mfano, nitaitoa kwenye mfano itakuwa rahisi zaidi. Una wajasiriamali wawili wanazalisha madawati. Mmoja anazalisha madawati labda 10 kwa mwaka na kuyauza, ambapo amepanga labda chumba, ana wafanyakazi na kadhalika, analipa umeme, ulinzi na kadhalika. Wa pili anafanya biashara hiyo hiyo, yeye kwa mwaka anazalisha madawati 500. Huyu madawati 500 kwa mwaka, huyu 500, huyu ni 500 kwa mwaka. Wajasiriamali wawili, huyu mwenye madawati 500, maanake ni kwamba anashindwa kufaidika na economies of scale kwa sababu gharama zake za uendeshaji zitakuwa ziko juu na faida yake itakuwa ni ndogo kutokana na uzalishaji mdogo. Lakini huyu anayefanya biashara hiyo hiyo atafaidika na economies of scale kwa sababu anazalisha kwa wingi ambao inapunguza gharama za uendeshaji. Ukigawanya gharama ya pango amepanga ukagawanya kwa madawati 500, ina maana gharama ya kuzalisha dawati moja itakuwa ni ndogo.
Dr. Summarize kidogo, maswali yamekuwa mengi sana. Summarize kidogo ili tuweze kwenda na muda. Maswali yamekuwa mengi sana.
Kwa hiyo na summarize kwamba ni vyema mjasiriamali kile unachokifanya ufikirie kuzalisha kwa wingi ili kupunguza gharama za uzalishaji na kufaidi faida kubwa kutokana na kuzalisha kwa wingi.
Dr.
Oh.
Mramba, naomba nitoe mfano mdogo.
Ndio, jitahidi kwa sababu muda umeenda sana. Ndio, karibu.
Kwa mfano unaweza ukawa unakaanga maandazi kwenye pani, moto wa kutumia au energy utakaotumia kukaanga maandazi kwenye pani hiyo, maandazi matatu na muda ni sawa sawa na ule muda unaweza kutumia kukaanga maandazi labda 20. Kwa hiyo ungeweza kutumia hiyo hiyo energy na muda huo huo ukakaanga maandazi 20, kwa hiyo umesave time na umesave cost ya energy.
Asante sana Dr. Chacha. Maana yake ni kwamba kama una enjoy economies of scale, gharama za uzalishaji zinapungua. Kama gharama za uzalishaji zinapungua, kwa hiyo unapata faida. Sasa Dr. Mariam, kuna swali moja nataka nikuletee. Sir Emmanuel John wa Chuo Kikuu cha Jordan Morogoro anakuuliza, kuna urasimu mwingi sana katika kupata mkopo, hasa kwa mjasiriamali anayeanza kufanya biashara. Je, serikali ina mikakati gani au inachukua mikakati gani katika hili suala? Karibu Dr. Mariam.
Asante moderator. Serikali imeanza kwa mitaji hii midogo midogo, ni kwamba kuna hizi hela za halmashauri. Hela za halmashauri zinatumika katika kama chanzo cha mtaji, zinatolewa mitaji, lakini pia kwenye mabenki wameanza, serikali inachukua jitihada za kunegotiate jinsi ya kupunguza riba kwa hawa wajasiriamali waweze kupata mikopo yenye riba kidogo ili maisha yaendelee. Na pia kuna mifuko mbalimbali ya serikali ambapo, lakini tatizo lake kubwa ni kwamba hawa wajasiriamali hawafahamu hiyo mifuko mingi ambayo inatolewa na Baraza la Uwezeshaji la Taifa kwa makundi ya watu mbalimbali na sekta za watu mbalimbali, ambavyo huko kote mitaji ipo, lakini wajasiriamali bado hawana elimu au taarifa kuhusu uwezekano au upatikanaji wa hiyo mitaji katika hiyo mifuko mbalimbali ambayo ipo inatolewa na serikali.
Hakuna kingine kilichofanyika? Dr. Chacha, hebu tuambie kitu gani serikali imefanya kwenye hili kwamba urasimu mkubwa wa kupata hii mikopo. Dr. Chacha, Dr. Mashineni, dakika moja moja, maswali ni mengi sana. Karibuni.
Taarifa ambazo nilikuwa naongea na mfanyakazi mmoja wa CRDB, amesema kwamba masharti ya collateral yamepunguzwa kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano sasa hivi mkienda benki kama kikundi, yani sio mtu mmoja, hata kama hamna nyumba, hamna ardhi, mtakopeshwa. Kwa hiyo mojawapo ya njia ni kwenda kukopa kama kikundi, na hiyo imepunguza sana urasimu na sio lazima uwe na collateral. Japo mkopo utakaopata utakuwa ni wa wastani, sio mkubwa sana wa kuwasaidia.
Aha. Dr. Mashineni, una chochote cha kuongezea kabla tujaenda kwenye swali lingine?
Naomba tuende kwenye swali jingine, naona umejibu vizuri.
Swali Sir Emmanuel katika swali lake la pili anauliza kwamba tunaona somo la ujasiriamali lianze shule za msingi kwa kutumia lugha ya Kiingereza, hasa wale waliopata elimu ya primary kwa Kiswahili. Unabadilisha lugha somoni. Aha, nahisi Emmanuel alitaka kusema kwamba somo la ujasiriamali liendelee kufundishwa kwa Kiswahili. Mnasemaje kwenye hilo?
Mimi nadhani
Naomba nielezee hiyo.
Ndio, karibu Dr. Mariam.
Aha. Kwa kweli lugha yetu ya taifa ambayo inaeleweka na wengi ni Kiswahili. Kwa hiyo kwa kuwafundisha ujasiriamali kwa lugha ya Kiswahili itakuwa jambo muafaka, hasa tutakapoanza huko kuanzia kwenye shule za msingi na kuendelea, kwa sababu hata huku vyuoni bado nafundisha kwa lugha ya Kiingereza, bado wengine wanapata changamoto kubwa katika uelewa na kwenye kupractice huo ujasiriamali. Kwa hiyo pia mimi napendekeza kwamba somo la ujasiriamali litakapoanza kufundishwa huko shule za msingi, lifundishwe kwa Kiswahili chepesi, hata huko sekondari pia lifundishwe kwa Kiswahili chepesi, na atakapofika huko vyuo itategemea na level ya wanafunzi.
Napeleka moja kwa moja ndio, kuna maswali mengi sana. Napeleka moja kwa moja katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hili swali na kuomba Dr. Conrad ulijibu kwa sababu nafahamu hili ndio area yako ya ubobezi. Anauliza yeye, anaitwa Bwana Biaeta Obo, ni mhitimu wa Procurement Supplies Management mwaka 2010 kampasi ya Dar es Salaam, na anasema yeye ni Mkongo, anatoka DRC. Anauliza kwamba Tanzania imejipangaje kunufaika na ujio wa DRC ndani ya Afrika, kwa maana ya kwamba idadi ya wana East Africa imeongezeka. Sasa Dr. Conrad jibu kidogo na wengine wanaweza wakachangia. Karibu Dr. Conrad kama unaweza kujibu. Conrad kama uko hewani, Dr. Mariam, Dr. Mashenene, yoyote yule anaweza kujibu kwamba Tanzania imejipanga.
Halo, naomba nijibu.
Ndio, karibu.
Aha. Sisi Watanzania kwenye soko la Afrika Mashariki na Kati, jitihada zinaendelea na watu wanahamasishwa katika kuliendea hilo soko, kwa sababu unajua tatizo kubwa ni kwamba wale Wakongo wanakuja wenyewe kuchukua vitu hasa pale Kigoma, na wengine wanakuja mpaka huku Dar es Salaam kuchukua mizigo. Lakini tunachotakiwa ni kuwawezesha wajasiriamali wetu kuwapa taarifa kwamba fursa zipi zinapatikana huko Kongo. Na hichi kitu kinafanyika vizuri sana na TanTrade. TanTrade wana hizi taarifa na ni kuhamasisha hao wajasiriamali wetu waweze kupata hizo taarifa za kwamba kitu gani kinahitajika ili waweze kupeleka Kongo na kufaidika na uwepo wa hili soko la Afrika Mashariki na Kati. Lakini changamoto bado ni upatikanaji wa taarifa na wajasiriamali wetu aggressiveness, yani ile kutaka kutoka na kwenda kufuata masoko hasa ya nje ya nchi, bado tuna sita sita. Kwa hiyo bado tunahamasisha wajasiriamali wetu, wana uwezo wa mitaji, wana product nzuri na vitu vizuri wanaweza, lakini wanatakiwa uhamasishaji wa kuwawezesha kupata hizo taarifa na kuwa na ile courage ya kuweza kwenda kwenye masoko ya Afrika Mashariki.
Dr. Mashenene, unasema unafikiri tufanye nini ili kuzitumia fursa za Tanzania kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki? Unafikiri kitu gani kifanyike? Karibu Dr. Mashenene.
Niko kwenye kikao.
Asante sana. Mimi ninafikiri hasa nikitumia hilo swali la kuhusu DRC,
Naomba usogelee microphone atukusikie vizuri Dr. Mashenene.
nasema nizungumze hasa kwa kutumia hilo swali linalohusiana na DRC ambao wameingia hivi karibuni. DRC ukifuatilia utakuta kwamba vitu vingi wanategemea katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa maana hiyo wanapoingia sasa katika East African Community, nini kifanyike? Ni kwamba sasa inatufanya sasa sisi wa Tanzania tutumie hiyo fursa. Kwa mfano kama nilivyosema, wanatumia bandari yetu, inafungua fursa kubwa masuala ya clearing and forwarding, watu kujiingiza huko, masuala ya transportation, watu kusafirisha mizigo kwenda DRC, lakini pia twende tukajifunze fursa zilizoko kule.
Kama tutaweza kuwekeza mitaji kule, tunaona mtu kama Bakhresa amewekeza mitaji kule, tumeona mabenki kama CRDB wamejitanua kwenda huko DRC. Sasa Watanzania twende tukajifunze fursa gani tutaweza kutumia bandari yetu, lakini kufanya biashara katika nchi ya DRC. Asante.
Asante sana, tunaenda maswali yako mengi kuliko muda tulionao. Dr. Banele, tunakuomba ulize swali lako, alafu tutarudi huku. Nenda kwenye swali lako moja kwa moja Dr. Banele, alafu tutaendelea kusoma maswali mengine. Karibu.
Asante moderator. Mimi sikuwa na swali, nilitaka nichangie kidogo. Nitaanzia alipoishia Dr. Mashenene kwenye swala la DRC. Kihistoria Tanzania na DRC tulishakuwa na mahusiano mazuri, hasa ile mikoa yetu ya Tanzania iliyo jirani na DRC. Wenyeji wamekuwa wakifanya ushirikiano wa kufanya biashara, ile ilikuwa tu local. Sasa kuingia kwao Afrika Mashariki ina maana ni added advantage kwetu, manake ni kwamba Watanzania wameongeza fursa ya maeneo ya kufanya hizo shughuli za entrepreneurship. Narudi kwenye mchango wangu sasa, kwa nini ujasiriamali uko chini kwa miaka 61 ya uhuru? Kwanza tukubaliane hata kama hatutaki kukubaliana kwamba ideology tuliyoanza nayo kama dira ya nchi yetu inakotakiwa kuanza na kuelekea ilitupa setback kidogo, ilitufanya tuwe wajamaa zaidi na tuwe wapole sana ukilinganisha na nchi ambazo zinatuzunguka. Ile spirit of aggressiveness sisi wa Tanzania hatukuwa nayo, lakini mabadiliko ya dunia yametufikisha hapa tulipofika sasa, kwamba dunia inakwenda katika entrepreneurship. Issue ya employment, official employment haipo sasa, ile white collar job. Hakuna alternative zaidi ya kugeuza fursa tulizonazo za kiuchumi ili vijana na jamii yote kwa ujumla iweze kufanya shughuli za entrepreneurship. Wapi pana tundu? Pana tundu kwenye kitu ambacho hapa nimekifanyia analysis kinaitwa entrepreneurship framework. Tumeingia kwenye entrepreneurship, tulianza tuna create awareness bila kuwa na framework. Tunaendelea kusisitiza kuwa na entrepreneurship, tunaendelea kusimama, maana uzuri mimi na originate kuanzia ile level ya chini. Tunaendelea kusema kwamba tuta embed primary education kuwa na entrepreneurship modules au masomo wanafunzi wataanza kujifunza at low level, lakini hatuna syllabus mkononi ya kuwezesha hiyo entrepreneurship at those low levels kuweza kutake off.
Kwa hiyo Dr. Banele anatuambia kwamba hakuna mtaala wa entrepreneurship huko shule za msingi na sekondari, haupo.
Yes. Nikusaidie moderator. Tukisema sasa hivi tunapoiongea elimu msingi, sio ile darasa la kwanza mpaka la saba. Elimu msingi kutokana na sera tulionayo mezani ni kuanzia pre-primary mpaka kidato cha nne. Kwa hiyo hakuna mahali kokote utakutana na syllabus iliyotolewa na regulator ambaye ni TAI kwamba huu ni mwongozo wa ufundishaji wa entrepreneurship mashuleni. That is one aspect. The other aspect, hatuna walimu walio specialize kwenye entrepreneurship ndani ya hizo level. Tunachokifanya kwa primary level, kuna kitu kinaitwa study, kuna somo linaitwa study za kazi. Ndani ya hiyo study za kazi kuna complement ya masomo mengi mengi, yani vicomponent vidogo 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 ambavyo havimpi line clear mwanafunzi aliye leo kuweza kupick kwenye soko kwa dunia ya kesho. So kama taifa,
Asante sana, asante sana, asante sana Dr. Banele. Maswali ni karibu.
asante mwezeshaji.
Hapa kuna Hangai anauliza, ninaamini ndondondo si chururu na haba na haba hujaza kibaba, lakini hamuoni muda mrefu wa kukuza biashara unakatisha tamaa wajasiriamali wadogo wadogo wengi. Hii inapelekea kuacha kabisa ujasiriamali na kuwekeza kwenye kutafuta ajira, hasa kwa wanafunzi wanaotoka vyuoni. Sasa wataalamu wetu, hebu tuambieni, Mtu akaanzishe biashara aipalilie miaka 10, 15, wakati ajira akiajiriwa leo siku 30 anavuna. Hebu tuambieni, na bado mnatushawishi twende kwenye ujasiriamali. Sasa tuanze na Dr. Chacha, Mariam na Mashinene, mtuambie mnataka twende tukaanzisha ujasiriamali, mavuno baada ya miaka 10, 7 na kuendelea. Ajira nikianza leo na hesabu siku 29 ya 30 na pesa. Karibuni.
Asante moderator. Ni mjibu muuliza swali kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa inawezekana ukipata ajira leo baada ya kuwa umehitimu labda chuo, kuna uwezekano ukaajiriwa kwenye taasisi labda ambayo inalipa vizuri na ukaanza kupata mshahara mkubwa na ukaona kama umetoka na ikakusaidia of course kuendesha maisha yako. Lakini mimi na mtazamo tofauti, ni kwamba chochote kile kizuri kilianzia chini. Wanasema hata mbuyu ulikuwa ni kama uyoga, ukaota taratibu. Utakapokuwa umeajiriwa pale, unafanya ile kazi, siku ikitokea umeondoka kwenye ajira, huwezi ukasema ngoja nichukue hichi kichwa changu nimridhishe mtu kwenye familia yangu ili aende kuombea ajira sehemu nyingine. Lakini unapokuwa unaanzisha biashara yako au ujasiriamali ambao tunajua utachukua ni muda mrefu sana, kwa sababu utakuwa unajifunza taratibu, unaenda ukiona umekosea hapa unarekebisha, unajifunza, unasonga mbele, na mwisho wa siku unajenga nyumba inakamilika. Ikishakamilika maana yake ni kwamba umetengenezea kizazi chako maisha mazuri, ambapo mwisho wa siku na hata wewe ingetokea labda umepata shida ndogo ya kiafya, bado ile familia itaendelea kuendeleza ile biashara, itaendelea kuendesha ile biashara na itaendelea kuishi vizuri, na utakuwa umetengenezea kizazi chako mindset ya kujitegemea yenyewe, mindset ya kujitegemea kiuchumi kuliko kutegemea kuajiriwa. Na mwisho wa siku utatengeneza generation inayoajiri baada ya generation inayotegemea kuajiriwa. Kwa hiyo nadhani Bwana Hangai asikate tamaa, utaanza taratibu, itakuchukua miaka 10, lakini ile biashara itakavyosimama basi itakuwa imesimama na generation nzima itakayofuata.
Uzuri Hangai mwenyewe ameshaanza kusema ndondondo si chururu na haba na haba hujaza kibaba. Dr. Mariam, hebu tuambie.
Naomba nichangie hapo. Unajua tatizo tulikuwa nalo kubwa sana sasa hivi, kizazi chetu kinapenda mafanikio ya haraka haraka. Tunataka vitu vile haraka haraka ambavyo haviwezi kuwa sustain kwa muda mrefu. Pia inategemea na aina gani ya biashara ambayo unasema itachukua muda mrefu sana mpaka iweze kusimama kuwa biashara ya juu. Lakini kuna biashara ambazo unaweza ukafanya ukakua kwa spidi nzuri. Kinachotakiwa kwenye hizi biashara kufanya, lazima uwe unaenda kutatua changamoto inayofesi jamii, kwa sababu ndipo utakapoona biashara inakulipa vipi, kama ni kwa haraka au ni kwa kuchelewa. Kwa sababu kama utakuja na kitu ambacho kina solve ile society problem, automatically biashara yako itakwenda kwa spidi kubwa au utaweza kufanikiwa haraka. Lakini ukifanya business as usual, ni kwamba kupiga tu biashara kwamba unataka tuanzishe duka la kuuza nguo wakati kuna maduka mengine bila kujua kwamba kuna uhitaji wa hizo nguo, hakuna uhitaji, hapo unaweza ukakwama. Kwa hiyo ni mshauri tu yeye na wafanya biashara wengine au vijana wengine ambao wanataka kuingia kwenye masuala ya ujasiriamali wasikate tamaa na wasiwe na pupa. Wanatakiwa kutulia, kuja na jambo ambalo litakuwa ni solution kwa jamii na aina ya biashara ambayo itachukua muda, kwa sababu kwenye biashara kuna malengo ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu.
Aha.
Kwa hiyo ajiwekee hayo malengo.
Oho, ina maana Mariam, vijana wanasema kwamba wanaenda kubeti kwa sababu kibeti asubuhi baada ya lisali moja majibu umeyapata. Kwa hiyo unasema si kila kitu kinahitaji haraka kiasi hivyo. Dr. Mashinene, tumalizie kwako, ufupishe, maswali ni mengi, ni mengi sana. Karibu.
Asante sana moderator Dr. Mramba.
Sogelea kompyuta yako tukusikie vizuri. Ndio.
Asante sana moderator Dr. Mramba. Niseme tu kwamba na mimi Kama walivyosema watu wa zamani, mvumilivu hula mbivu. Sasa hivi mtizamo wa serikali yenyewe ni kuwaempower vijana kwenda kutengeneza ajira. Tunapoona hapa serikali inapata mtizamo wa kuanzisha ujasiriamali kuanzia shule ya msingi na kuja huku juu, lengo la serikali hawa vijana waende wakaanzisha ajira zao kwa manufaa yao wenyewe, kwa manufaa ya vizazi vyao, lakini kwa taifa kwa ujumla. Taifa sasa hivi taifa letu na mataifa mengine duniani yanahangaika na swala la ajira. Kwa hiyo ni mshauri Bwana Hangai ni kwamba hiyo dondondo si chururu, lakini vijana waelewe mvumilivu hula mbivu. Tunawasihi watumie elimu hiyo walioipata, wabadili mtizamo, waende wakaanze na kidogo walichonacho, wawe wavumilivu. Baada ya muda watapiga hatua, watakuwa wamejisaidia wao wenyewe, kizazi chao, lakini na serikali kwa kulipa kodi na kuweza kukuza pato la taifa. Asante.
Asante sana. Tunaenda kwa swali kutoka kwa Ali Bashiru Ibrahim wa Chuo Kikuu cha Jordan Morogoro. Sasa wanafunzi wa CBE siwaone, naona tu wanafunzi wa Jordan Morogoro. Ali Bashiru anaosema kwamba nchi yetu ya Tanzania ni nchi inayoendelea kwa kiwango tofauti kiuchumi, ila kwa sasa tuna changamoto kubwa sana kwenye mfumuko wa bei za bidhaa. Yeye anasema kwamba mfumuko wa bei umefikia 180% ndani ya miaka miwili. Mfano chakula unga kutoka bei shilingi 800 mpaka 2300. Hii ni njia sahihi ya kukuza uchumi wa nchi inayoendelea kwa nchi yetu. Lakini Bwana Bashiru, hii 180% hatujui umeipata wapi, kwa sababu tunajua kwamba mfumuko wa bei wa nchi yetu katika kota hii imefikia 4.7%. Unaweza ukaingia katika website ya NBS ukaangalia pale. Lakini yeye Ali Bashiru swali lake kwa jumla alimaanisha kwamba je, huu mfumuko wa bei, je, ni njia sahihi ya kukuza uchumi wetu? Sasa kama kuna mchumi huko huko anaweza kutujibu, lakini Dr. Chacha anaweza kuanza nalo. Je, huu mfumuko wa bei na ukuaji wa uchumi, je, ni sahihi? Karibu.
Asante moderator. Tunajua mfumuko wa bei unaoendelea sasa hivi umesababishwa na mambo mengi sana, hasa mengi yanatokea nje ya nchi. Kwa mfano, tulianza na suala la COVID-19, uviko 19, ambapo muda ule watu wengi walikuwa hawazalishi kwa sababu ya lockdown, watu wengi walibaki majumbani na mzunguko wa fedha ulikuwa ni mdogo duniani kote, si Tanzania peke yake. Na bado zile athari za COVID, na vile vile tunajua uzalishaji wa bidhaa ulienda chini, zile athari za COVID bado zinaendelea. Lakini imetokea hapo, imekuja na swala la vita kati baada ya Urusi kuingilia kule Ukraine kupigana vita ambao wengine wanaita ni uvamizi, sitaki kuingilia sana huko, ambapo tunajua kwamba kwenye vita yale mavifaru, vifaa vya kivita na mandege na vitu vingine vinatumia fuel ambayo ni jamii ya petroli na dizeli, sana sana dizeli, ambapo maana yake ni nini sasa? Kama mafuta mengi yanatumika huko, maana yake na kwamba na soko la mafuta duniani linapanda. Likishapanda, mafuta ndio tunaotegemea kwa mambo mengi sana. Ukienda viwandani wanatumia mafuta. Ukienda, kila shughuli yoyote ile lazima utumie, usafirishaji ni mafuta na kila kitu ni mafuta. Maana yake zile athari sasa zimesambaa dunia nzima. Lakini vile vile tukubali kwamba katika mwaka uliopita hatukuwa na mavuno mazuri sana, hasa kwenye kilimo, ambapo bidhaa za kilimo au tuseme nafaka zilikuwa ziko chini. Na vile vile hii imechangiwa vile vile na ile vita ya Ukraine, kwa sababu Ukraine asilimia kubwa ilikuwa inasambaza nafaka zake huku Afrika, hasa nchi za kaskazini kule.
Aha, Dr. Chacha umejibu vizuri sana.
Baada ya
Dr. Chacha umeeleza vizuri sana.
kwa sababu ya athari hizo sasa baadhi ya vitu vimepanda bei, lakini mfumuko wa bei kama ulivyosema haujafikia 180%.
Ndio.
Ila serikali imekuwa inajitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuushusha.
Aha.
Unakumbuka kwamba kuna kipindi fulani Mheshimiwa Rais aliingilia mambo ya mafuta, akatoa fedha fulani ili bei ishuke, angalau watu wapate maisha nafuu. Lakini mambo kwa sasa kwa muda yanayokuja yataenda kuwa mazuri.
Asante sana Dr. Chacha. Asante sana. Mfumuko wa bei kwa takwimu za jana duniani ilikuwa ni 5% mpaka lowest 5% na kubwa ilikuwa ni 57.5%. Sasa tunaenda kwa Elias Nyamwihura. Huyu ni mwanafunzi wa Master Supply Chain Management, Chuo cha Elimu ya Biashara Dar es Salaam. Anauliza, mazingira ya biashara kwa nchi yetu bado ni tatizo, sababu kuanzisha, kufungua kampuni, kusajili mbalimbali, unakuja mtu anatumia pesa zaidi ya mtaji wa biashara husika. Ni vyema ikaangaliwa hili swala kwa kutumia mfumo wa kielektroniki kupata certification ambazo gharama itakuwa ndogo sana. Nyamwihura yeye anaona kwamba kama ukitaka kuanzisha biashara hapa kwetu, zile gharama zinazohusiana na kufungua biashara zinakuwa ni kubwa, kufungua kampuni au biashara zinakuwa ni kubwa kuliko ule mtaji ambao umewekeza. Sasa yeye ni maoni tu, anasema kwamba anaona kwamba hizo shughuli zingefanywa kwenye mfumo, lakini tufahamishe kwamba hata kama unataka kufungua kampuni kwa sasa hivi kwa BRELA, basi unaweza ukafungua hiyo kampuni kwa kutumia mfumo. Sasa tuende kwenye swali lingine. Benjamin Lea Nyongolo wa Chuo Kikuu cha Jordan anauliza, pamoja na ombi la ujasiriamali kufundishwa, ni vyema vipengele vya kodi vinavyotozwa viingizwe kwenye ujasiriamali ili kupunguza hali ya Watanzania kuogopa kufanya biashara kwa kukosa uelewa wa namna ya kodi zinavyotozwa. Nafikiri yeye anazungumzia ile swala alilosema Mariam na alilosema Dr. Mashinene kwamba elimu ya kodi zinavyotozwa ni tatizo. Mwingine niende kwa mwingine, niende kule kwa, samahani kidogo, tuende kwa Liatu. Liatu anauliza, Tanzania uchumi wetu unategemea zaidi kilimo na miundombinu ya uwezeshaji wa kilimo inategemea hali ya hewa. Hamdhani kwamba teknolojia duni ndio inakwamisha ujasiriamali? Wataalamu, hebu tuambieni, uchumi wetu unategemea kilimo na miundombinu ya uwezeshaji kilimo, miundombinu ya uwezeshaji kilimo inategemea hali ya hewa. Hamdhani kwamba teknolojia duni ndio inayokwamisha ujasiriamali? Masuala ya kuchenji kwa tabia nchi na masuala ya teknolojia. Wataalamu, hebu tuambieni. Tuanzie kwa Dr. Chacha, tuanzie kwa Dr. Mashinene, twende kwa Mariam, tumalize kwa Dr. Chacha.
Naomba mimi nianze.
Karibu Dr. Mariam.
Asante moderator. Hii changamoto ya teknolojia nilizungumzia mwanzo kwamba ni kikwazo katika uendelezaji wa ujasiriamali na kufikisha napotaka. Lakini katika kilimo kuna changamoto nyingi zaidi ya masuala ya teknolojia ambayo yanakwamisha kuenda mbele kwa wajasiriamali, na tunavyojua uchumi wetu unategemea kilimo. Kinachotakiwa sasa, kwanza, vijana wengi wamekimbia kwenye kilimo, wamewaachia wazee ndio washughulike na kilimo ambapo nguvu zao zimeisha na kadhalika na kadhalika. Kuna masuala ya changamoto za mabadiliko ya tabia nchi yanachangia sana, lakini kulingana na teknolojia duni pia tunazozitumia kama jembe la mkono, ndio pia linasababisha vijana wengi waweze kukimbia huko katika masuala ya kilimo na kuachia watu wazima. Tuna eneo bado ni kubwa sana katika nchi yetu. Kama teknolojia nzuri itatumika, tunaona sasa hivi inawekwa miundombinu ya kulima kilimo cha umwagiliaji, pembejeo, ruzuku zinatolewa katika pembejeo. Kwa hiyo kama hivyo vitu vyote vitafanyika na vijana wakabadilika, mindset change na attitude change, wakaingia kwenye kilimo, natumai tutasogea.
Aha, karibu Dr. Chacha, afu maliza na Mashinene, twende haraka kidogo maanake maswali bado ni mengi. Dr. Chacha, karibu.
Ni kweli kabisa amesema kwamba nchi yetu asilimia kubwa tunategemea mvua za Mungu, kwamba hizo mvua ndio zitakuja tupande, lakini kuna baadhi ya sehemu maji yanapatikana kama sehemu za Morogoro mfano, sehemu za Mbeya kule Kyela.
Kabisa leo utaniamkia mpaka mara 25.
Kwa watu ambao wanaishi huko wanaweza wakawa wanatumia yale mabwawa na mito ambayo iko pale kumwagilia mazao na kulima na kumwagilia.
Lakini kwanza mmekubali kwamba naitwa natangaza.
Lakini kiufupi ni kwamba unaweza ukaanzisha kilimo kidogo, kwa mfano cha matunda, nyanya, vitunguu na kadhalika, kwa kutumia mito ambayo iko jirani. Lakini vile vile uangalie vile vile msimu, upande mazao kulingana na jinsi yanavyoweza kustahimili hali ya ukame au hali ya hewa. Usipande tu kwa mkumbo. Angalia eneo unaloishi, kila eneo lina mazao ambayo yanastahimili muda huu ambao miundombinu bado haijafika sehemu zote zinazotakiwa, hasa miundombinu ya umwagiliaji.
Dr.
Asante.
Mashinene, hebu tuambie kuchenji kwa tabia nchi, kilimo na ujasiriamali kuna uhusiano gani?
Ni kweli kwamba kuchenji kwa tabia
Sogelea kompyuta yako Dr. Mashinene tukusikie vizuri, ndio.
asante, kuchenji kwa tabia nchi na ujasiriamali vina uhusiano, kwa sababu sasa hivi tunazungumza kilimo biashara. Sasa kilimo zamani ilikuwa ni kwa ajili ya kupata chakula, kwa ajili ya kujikimu, lakini leo tunazungumza kilimo biashara. Tabia nchi inapobadilika inaathiri wakulima hawa, maanake wanashindwa kutimiza malengo yao. Sasa nini kifanyike katika hili? Mimi nafikiri na ninachotaka kushauri, kwanza, moja, katika maeneo yao wasome mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri kilimo cha namna gani, mazao gani, ili waweze kufahamu walime nini, lakini pia walime kwa wakati gani, kwa sababu tabia nchi hiyo hiyo inapobadilika, lakini pia majira yanabadilika, na majira hayo yanaendana pia na mazao mengine. Wakati mwingine tulime nini? Moja, tuwe na mipango madhubuti katika kilimo kwamba hiki ni kilimo biashara, tulime nini, tulime kwa wakati gani, lakini tufahamu kwa wakati gani soko hili liko wapi, kwa sababu wakulima wakati mwingine yawezekana sio tabia nchi tu, amelima amevuna, lakini hajui soko hata liko wapi, kwa sababu alilima hakujua alime wakati gani na soko liko wapi. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna mahusiano ya tabia nchi na ujasiriamali, lakini tujue tunazalisha nini kwa wakati gani. Asante.
Aha, analima tabia nchi, mvua hainyeshi, haoteshi na amekopa fedha anapata hasara. Sasa tuende kwenye swali kutoka kwa Elias Sela Elias wa Chuo Kikuu cha Jordan Morogoro. Anasema ili mfanyabiashara aweze kupata faida katika biashara yake atumie njia au mbinu gani, kutokana na kwamba kumekuwa na vizuizi vingi vya biashara, hasa kutozwa kodi kubwa. Yeye anataka kuanzisha biashara lakini ana wasiwasi kwamba kutokana na kodi, michango, tozo hawezi kupata faida kubwa. Sasa anataka nyie wataalamu mwambie, mtajieni mbinu hizo ambazo akitumia atapata faida kubwa. Karibuni mjibu Sela Elias wa Chuo Kikuu cha Jordan Morogoro. Wataalamu karibuni. Wataalamu karibuni, tuanzie Mwanza kwa Dr.
Asante moderator.
Chacha, karibu.
Asante sana moderator. Of course anasema kuna vikwazo vingi, lakini cha msingi anauliza afanyeje ili aweze kupata faida katika biashara yake. Kwanza afanye biashara ambayo anaipenda yeye, ambayo anaipenda na anaufahamu nayo. Ukianzisha biashara ambayo huna ufahamu nayo au ambayo huipendi, itakuwa ni vigumu sana kuiendesha. Uanzishe biashara ambayo moyo wako unapenda na ambayo utakuwa inaamsha hata akili yako kuiangalia vizuri. Lakini pili, ni vizuri kupunguza matumizi. Upunguze matumizi kadri iwezavyo. Unapoanza mwanzoni pale inakuwa ni muda mgumu sana, kwa sababu unahitaji utangaze biashara yako, utafute masoko, uweze kuuza bidhaa yako.
Lakini vile vile unahitaji kulipa wafanyakazi kwa sababu ni biashara mpya, au hata kama utakuwa ni wewe mwenyewe utajilipa. Kwa hiyo jitahidi kwamba kwa hali na mali upunguze matumizi ambayo sio ya lazima. Kwa nasema mwanzo ni mgumu. Kama ni maisha ya furaha utayapata siku za mbeleni zinazokuja. Lakini kama nilivyotangulia kusema, unapoanzisha biashara huwa na uhakika kwamba nawatengenezea hii biashara kina nani, hii bidhaa nawatengenezea walaji ni kina nani, wateja wangu watakuwa ni kina nani na wanahitaji kitu gani. Usije ukatengeneze kitu ambacho hakina wahitaji. Kama Dr. Mariamu alivyotangulia kusema ni kwamba biashara maana yake ni nini? Ufanye biashara inayoenda kutatua matatizo yaliyopo kwa muda huo. Kwa mfano, kama unaona kwamba sehemu fulani wanafunzi labda walio vyuoni wakati wa kula hawapati sehemu ya kula, basi unaanzisha labda sehemu ya kutengeneza chips hapo. Au kama una mtaji wa kutosha, unaona kuna watu wanafanya ujenzi hapa, hardware haipo, basi unaanzisha hardware ili utatue tatizo la sehemu ambayo watakuwa wananunua bidhaa. Kwa hiyo uanzishe biashara ambayo inawahitaji. Naomba niache na wengine waendelee kuchangia, moderator.
Naomba nichangie hapo kwa kuongezea alipoachia Dr.
Karibu Dr. Mariam.
Chacha, alikuwa anauliza nini afanye kwa sababu mambo ya kodi yatamsumbua asipate faida. Kwenye kodi, ndugu zangu, yani aweke taarifa zake, mahesabu yake vizuri, ili awe na evidence atakapotakiwa au atakapoenda kulipa kodi kulingana na kipato chake halisia. Kwa sababu changamoto iliyopo kubwa ni kwamba watu hawana kumbukumbu za biashara zao. Matokeo yake wanaenda kufanyiwa makadirio yanawaumiza, pengine wanalipa zaidi kuliko ambacho walistahili kulipa. Kwa hiyo mimi namshauri aweke kumbukumbu zake vizuri na pia awe na hiyo elimu ya kodi. Wafanyabiashara, wajasiriamali watafute elimu, watafute misaada na ushauri mbalimbali wa masuala mbalimbali katika uendeshaji wa biashara zao.
Dr. Masherene karibu.
Nimuongezee, asante sana. Kwanza ni huyu ni Bwana Elias, nimwambie tu kwamba kwanza asiogope kodi, kwa sababu ndiyo mtizamo wa serikali kwamba wajasiriamali wawezeshwe, lakini waweze kuwa na uzalendo wa kulipa kodi. Hilo ni moja, asiogope, kwa sababu kodi ni mojawapo ya expenses kama zingine, kama mishahara ya watumishi wake na kadhalika. Sasa nini afanye badala ya kuogopa kodi? Ajielekeze wapi? Moja, ajielekeze kama wanavyoshauri wataalamu wa biashara kwa kutumia differentiation strategy, ajitofautishe na wengine katika kuzalisha, katika vifungashio vyake, katika mikakati yake ya kuwafikia wateja, kwenye distribution, masuala ya customer service na kadhalika. Ajitofautishe, ataweza kupata mauzo makubwa ambayo yatapelekea faida kuwa kubwa. Lakini cha pili, azingatie mkakati wa cost leadership. Gharama zake za uzalishaji na uendeshaji ziwe za chini. Kila wakati ajiulize, je, sina mbadala wa kuzalisha kwa chini zaidi? Kila anapotaka kufanya maamuzi ajiulize, sina mbadala wa kuzalisha kwa chini zaidi? Akizingatia haya mawili, differentiation strategy na cost leadership, vitamwezesha kupata mauzo makubwa. Mauzo makubwa atapata faida kubwa, kwa sababu kodi ni expenses kama matumizi mengine, wala siogope. Asante.
Asante sana wataalamu wetu. Sasa kuna swali liliulizwa hapa na swali lilikuwa linahusu masuala ya uchumi. Anasema Richard Patrick uchumi, Richard Patrick anauliza uchumi wa dunia unasemekana kushuka zaidi ya mwaka jana. Je, ni kwa namna gani Tanzania tunaweza kujikwamua na tatizo hili? Nafikiri sasa hivi kuna mkutano unafanyika kule Davos, mkutano World Economic Forum, na swali kubwa linaloulizwa ni hili: je, tunawezaje kujikwamua na tatizo hili? Wataalamu, hebu tusaidieni. Uchumi wa dunia unashuka kwa kasi kubwa.
Je, Tanzania tunawezaje kupita hapa salama? Karibuni wataalamu wetu. Karibuni. Tunaanzia Mwanza. Dr. Chacha, tuanze kwako, tutarudi Dar es Salaam.
Anauliza uchumi wa dunia unashuka kwa kasi, na katika uchumi wa dunia kushuka kwa kasi, mojawapo nitangulie kusema umesababishwa na mambo mengi yakiwemo hali ya ukame, hali ya vita mfano inayoendelea kule Ukraine, na vile vile na magonjwa yaliyotokea kama corona, ambao athari zake zitakuwa ni za muda mrefu. Sasa anauliza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ifanyeje ili kujikwamua na hiyo hali. Kitu cha msingi na ambacho inabidi tuzingatie ni kwamba kwa sababu hiyo ni global issue, sisi kwetu hapa kila mmoja wetu ajitahidi kuzalisha kadri awezavyo, na serikali itengeneze mazingira rafiki. Kwa mfano aliyekuwa anaongelea huyu jamaa wa kodi, sijui hapa Tanzania inakuwaje. Niliona mfano kule Japani walikuwa mnapoanza ile biashara ya kwanza ile, serikali inakupa kama kitu kama grace period, na baada ya kuwa umetake off, ikiamini kwamba siku zijazo utatake off na itakusanya kodi kubwa. Kwa hiyo serikali iangalie namna gani ya kuweza kuwapa nafuu hao wafanyabiashara wadogo ili wapate moyo wa kufanya biashara zaidi na kuzalisha zaidi, na mwisho wa siku wakikua watalipa kodi. Lakini kama serikali ina wajibu, kwa sababu uchumi kama umeshuka dunia nzima na ukiathiri na Tanzania, iangalie yale matumizi ambayo sio ya lazima sana yapunguze, ambayo hayataathiri uendeshaji wa serikali, na iconcentrate sana kwenye zile project ambazo zinaenda kumuinua mwananchi wa kawaida kiuchumi, ikiwemo kama uwezeshaji kama tulivyokuwa tumesema inavyoweza kuwezesha watu kupitia mabenki na kupitia halmashauri na sehemu zingine. Na mwisho tunajua kwamba kila mmoja wetu hapa anawajibika, kwa sababu unaposema serikali au unaposema nchi ya Tanzania, maana yake ni kila mmoja wetu aliyopo. Kwa sababu uchumi unashuka, tuanzie vile vile kwenye family level. Kila unachokifanya uangalie kwamba unachangia nini, utafanya nini ili uchumi uweze kupanda. Na kama ni matumizi, ni matumizi gani ambayo ni ya lazima. Kwa mfano tukiingia kwenye familia, matumizi ya kulipia mtu ada, kulipia machakula, mambo ya afya, lakini huku mkiwa mnachapa kazi kadri inavyowezekana. Ule mtindo wa kuimba tu kwamba ni serikali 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 ni pamoja na kuanzia sisi huku chini ambao tuko kwenye grassroots, kwamba tukifanya kazi huku chini tukazalisha zaidi, tukajituma, tukapunguza matumizi ambayo sio ya lazima, basi uchumi wa nchi utapanda kwa ujumla.
Aha. Dr.
Asante.
Mariam, karibu. Tuna dakika 5. Dr. Mariam naomba dakika 2, Dr. Mashenene dakika 1 ili tufunge saa 10 kamili. Karibu Dr. Mariam, tufanyeje?
Cha muhimu ni kwamba kwanza tubane matumizi kama nchi, lakini kama nchi tunatakiwa kubana matumizi, kuepukana na matumizi ambayo sio ya lazima, sio ya msingi. Cha pili, sisi wananchi tunatakiwa tuchape kazi zaidi, yani tuongeze utendaji wetu, tuongeze kwenye kupambana, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa bidii na kuongeza kipato, kwa sababu tukiongeza kipato chetu mmoja mmoja, ina maana tutaongeza kipato cha nchi na dunia kwa ujumla. Suala lingine ambalo tunatakiwa tuliangalie kwa msingi sana ni kwamba tupunguze kumwagilia moyo. Tuna matumizi makubwa sana ambayo ni unnecessary. Hayo tukiyapunguza kwa kweli tunaweza tukaendana na hii changamoto ya uchumi, matatizo ya uchumi ambayo yamekuwa forecasted katika uchumi wa nchi yote, I mean wa dunia. Tupambane, tuongeze uzalishaji wenye tija kila ambapo mtu anahusika.
Asante sana, karibu Dr. Mashenene, tuna dakika chache sana. Dr. Mashenene. Dr. Mashenene anaonekana hayuko tayari.
Kabla hatujamwomba Profesa Edda tusaidie kwenye kufunga, kwanza niwashukuru sana ndugu zangu wote ambao mmetumia muda wenu kuungana na sisi katika mjadala wetu huu. Tuwafahamishe kwamba huu ni mjadala wetu wa kwanza na tutakuwa na mijadala kila mwezi. Kila mwezi tutakuwa na mijadala kama hii kwa ajili ya kuisaidia nchi yetu. Leo tulikuwa kuna wakati tulifika mpaka watu 59, lakini wengine wanaingia wanatoka kutokana labda na teknolojia au na majukumu walionayo. Lakini niwashukuru sana ndugu zetu wa Jordan University Morogoro. Naombeni kama mnanisikia mpige makofi wote kwa ujumla ili tusikilize. Hamtusikii. Tunashukuru sana ndugu zetu wa Jordan Morogoro, na wakati mwingine tutakapoandaa hii midahalo tunaomba sana muwe mnahudhuria kama hivi, na nyie siku mkiandaa midahalo yenu basi mtatujulisha na sisi tuweze kujiunga na nyie, kwa sababu tuna dakika 3 zimesalia ili kufika mwisho wa huu, lakini wajulishe kwamba tuna rekodi hapa. Bahati mbaya hamkuingia kwa kujisajili, lakini ukitutumia email, nitaandika email yangu hapa kama utakuwa unahitaji hii recording then nitakutumia moja kwa moja itakapokamilika. Tunamwomba Profesa Tandi ambaye ni mkuu wa chuo cha elimu ya biashara, Rector CBE, kama uko online tunaomba utusaidie kufunga kwa dakika 2. Karibu Prof, kama uko online. Profesa karibu, kama uko online tusaidie kufunga. Profesa anaonekana hayuko online. Dr. Banele.
Asante.
Dr. Banele ni director wa Undergraduate Studies wa chuo cha elimu ya biashara. Kwa niaba ya mkuu wa chuo tunaomba tusaidie kufunga. Karibu Dr. Banele.
Nakushukuru Dr. Mramba. Washiriki wote kwenye mdahalo huu, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya mkuu wa chuo cha CBE Profesa Edda Tandi Lwoga kuahirisha dialogue hii. Tutakutana tena mwezi ujao katika dialogue nyingine ambayo imeandaliwa kwa wanafunzi. Hii ni platform nzuri sana ya kujifunza kwa sababu unapata kusikia kutoka kwa wataalamu wa eneo husika. Kwa maneno hayo, event imeahirishwa.
Nawatakia jioni njema, kila laheri, asanteni sana.
Asante sana.
Asante pia.